Love you, honey.
Love you too.
Okay. Can I kiss you?
No.
Sana na wewe.
Akakwambia I will be
Unataka kunikosanisha na
Cheki, tulia, si ni ukweli.
waiting for you love. Alafu don't forget the
nijenge simu yangu?
Achana na simu manzee.
promise.
Acha ama ishi hapa hivi.
Babe, acha kunivuta.
Acha,
Inaisha aje?
Don't forget the promise you made.
okay, achana na simu. Sitaki kujua huyo ni nani.
Kana wewe.
Wewe ukamwongezea voice note ukamwambia aje tuone.
Bro, nielewe.
Najua nilikupromise na kulingana na venye nakupenda lazima nikuletee.
Cheki, tulia, elewe nini sasa hapa hivi.
Achana na mimi.
Wewe
Wacha nani ameenda na mic director we. Nani?
bro, wewe ndio utanipeleka penye mrembo wangu anaenda.
Peana hiyo mic bro, achana na mimi. Bro, achana na mimi.
Mimi bro, wewe ndio utanipeleka.
Bro, achana na mimi.
Oya.
Bro, achana na mimi.
Unataka nisimamishe nduthi, si ndio?
Yako ni gani? Bro, ushike director nipata unanipeleka wapi bro?
Tunaenda na wewe mpaka penye mke wangu ameenda. Sikufichi.
Achana nayo, achana nayo.
Nini unanisukuma? Be, acha
Achana nayo bana, sukae, achana.
Be, acha kunisukuma.
Si ni ukweli,
Si ni
Nijenge simu yangu.
si ni ukweli, kwani ni
ukweli?
Ni nini?
uongo?
Acha kunisukuma babe.
Cheki, unataka kunipiga juu ya huyo dem.
Acha kunisukuma.
Si unipige basi, nipige basi.
Bro, wewe unataka kunikosanisha. Babe, nitakupiga babe.
Unataka kunipiga juu ya huyo dem?
Toka hapo wewe.
Nipige.
Anga kama hauna mtu wewe hauna. Na kama uko na mtu wewe uko tu na yeye. Hi guys, welcome to Reality Spark Media's the show to be. Ukiangalia uko mbele, direct umeona kuna watu wawili wawili. Kuna hao wenye wamevaa white and black, alafu bado kuna nyuma wengine wamevaa blue, hao wakahagiana kumaanisha wanaachania hapo. Sasa ni deal na wagani? Director, waonyeshe kuna utamu mbili. Hiyo moja imepotelea hapo. Waonyeshe kuna utamu. Hiyo moja imepotelea hapo. Imebaki utamu ingine. Yetu ni yetu tu. Mi husema subscribe, comment, share and like as Team Kito, eh? Team Reality Spark Media. Hey, sasa nitaanza na acha niongeleshe huyu ndugu yangu kidogo. Ama anaweza nipiga, unajua naogopa kupigwa. Aniaje bro? Uko fiti? Mimi naitwa Kito, sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
Naitwa, unaona kademu kako kameingilia hapa. Bro, nafanyanga sanitization. Napitianga simu kidogo kidogo. Tunaongea tuone madamu wako ako sawa ama, lakini wako ameingilia pale nikasema tuache ikae.
Ndio.
Wacha ni deal na hawa nakucha nyuma pole pole nione. Si ndio?
Sawa.
Thank you. Sasa ni? Bro, naomba niwaongeleshe kidogo. Mi kwa majina naitwa Kito. Naitwa Kito, sijui tu kama tunaweza ongeleshana kidogo. Mi naitwa Kito, sijui bro naitwa nani?
Mimi naitwa Kolo.
Naitwa Kolo. Kolo, mimi na running show. Mama unaitwa nani?
Sabina, mbona?
Unakaa umebonda.
Sina shangaa mbona nisimamisha kwa njia.
Unakaa kuchoka. Mumechoka kwani bro umetoka wapi?
Kupoa.
Umetoka Githu ama wapi, eh?
Hizi tunatoka church wala.
Oh, mmetokea church ile T5?
Yes, unajua kuna kuanga na ma meeting zinakuanga church.
Oh, ma meeting zingine za kanisani. Bro, mimi naitwa Kito na running reality show kwa channel inajiita Reality Spark Media. Reality alafu na running show pale za reality show. So huwa natafuta couples tukiongeleshana kidogo. Mkiwa pale niliona kuna wenye walikuwa hapa mbele, lakini I think pia nyinyi mmeona. Mmoja ameingilia hapa hivi, mmoja akakuja hivi.
Yeah.
Ndio maybe Mungu akaona ni bahati yenu tuongeleshane juu hawezi tu separate hapa, mmoja aingie mwingine aende hivi. So mimi nikaona maybe tupatane na nyinyi tuongeleshane kidogo, tujuane 1 2 3 penye maisha iko. Sasa sijui nyinyi ni couple ama nimechagua wrong people.
Tu sawa.
Eh?
Sisi ni yeah.
Nyinyi ni couple? Wewe ni?
Tuko tu sawa, si ni couple.
Oh, mko tu sawa.
Mm.
Sasa niko na kamera iko pale. I think ukiangalia pale kuna kamera yenye iko pale na sijui kama mtakubali tuendelee kurekodi ama tusimame kwanza, juu sipendi kurekodi mtu mwenye sijaambia na half kurekodi.
Yeah. Okay, as for me, una record as in mbona?
Okay, tunaulizananga tu maswali venye watu wana have kukaa kwa ndoa. Yaani one kuna kitu inaitwanga upcoming hizi, yani relationship. Kwa mfano mimi saa hii sijaoa.
Yeah.
Kuna mtu mwingine hapo nje hajaoa. So it's like maybe wewe umekaa kwa ndoa muda kidogo, unaweza muadvise kenye wewe umepitia, ndoa yako na have kuilea aje, mna have kukaa aje, yani vitu kama hizo tu.
Yeah.
Tunaangalia tu loyalty ndani yetu sisi wenyewe. So that mtu anaweza buy idea yenu hapa kwa kamera pia aseme nikikaa kama wale, maisha yangu itakuwa vizuri. You see?
Si mbaya, iko poa.
Iko poa. Iko poa? Iko sawa?
Iko poa.
Sasa umenipea chance mfunze watu hapa nje.
Iko sawa.
Director, tusimamie wapi? Wamekubali sasa kuja karibu. Tusimamie wapi? Hebu nijaribu kuangalia, sijui sitaki mahali tutagongwa na gari. Director, tusimamie huku ama pale?
Wapi kuna light poa? Wapi kuna light poa? Hebu shika hii sasa nisaidiane na director wangu. Bro, hii ni recording sauti.
Okay, sawa, asante.
Nisaidiane na director wangu hapa hivi. Aniambie namuuliza tu amesimama. Hebu tukuje hapa kwa kamuti hapa. Chini ya kamuti. Hapa hivi. Kwa sababu director, kuja tu haraka tuone ya. Hawa wakienda tu hakuna wengine. Sasa ndugu yangu, nishaniwaelezea mimi naitwa Kito. Na nyinyi ni wazuri, mshakubali kunipea time. So kama ningependa kuuliza bro, umedate for how long?
Saizi ni 5 years sasa.
5 years.
Yeah.
Mkikaa kwa ndoa?
Yeah.
Ah, wewe sema ukweli ni 5 years.
Eh, miaka 5 kwani rada?
Ni kudate 5 years ama ni unajua kuna kudate na kuna kuoana.
Ya, tuna stay pamoja though hajapeleka mahari.
Mtapeleka mahari.
Eh, na tuko na mtoto.
Mnaendelea tu kuumana pole pole.
Kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo.
Mm.
Poleni, poleni kama nimeongea vibaya.
Naona tuchekelea.
So bro, hiyo vile nimesema mnaendelea kuumana pole pole, huyo akasema kitu kama hiyo.
Uko sawa, uko sawa.
Lazima nicheke. Haya, pole kama nimewakosea mahali. So mi hiyo 5 years by that tuseme imewapelekaje?
Si mbaya. Kawaida tu, sometimes kukosana, sometimes kuelewana.
Sometimes kukosana, sometimes kuelewana. Na wewe ndugu yangu?
Yeah. Life imekuwa tu hivyo.
Life imekuwa tu leo mko pamoja, kesho hamko.
Yeah.
Okay, mnatumianga njia.
Si ati hatuko pamoja, yani ile mnakosana tu kwa nyumba, sio ile ati tunaachana nini.
Oh.
Si unaona?
Kukosana kosana alafu mnatengeneza.
Yeah, tunaunda maneno kitu kama hiyo.
Unatumianga njia gani kurudi normal? Tuseme ni njia gani yani unatumianga mambo yako uone yaende vizuri?
Azini ya kusolve ama?
Tuseme tumeanza sasa kufunza pale.
Mm.
Mkikosana, sasa mmekosana na bwana wako huyu sasa. Ni njia gani unatumianga ndo uone mmeanza tena kusikizana na baba?
Okay, nikiona ako juu, inabidi tu ni chill tu, nirudi tu chini. 'Cause hadi mi ile masaa nakuanga tu juu watu wanaelewa.
Ukiwa juu watu wanaelewa.
Ye tu ananielewa.
Yeye mwenyewe anaelewa.
Eh,
Bro, wewe unafanyanga aje mkiwa mmekosana ndo muone mambo yamerudi kwa salama?
At least mi mara mingi nikiona amekuwa juu, even mi najaribu kujitenga, unaona?
Director concentrate, sioni kama tuko sawa.
Azina akikuwa juu sana mi nashuka. Sometimes hata najitoa hapo. At least nikienda nikirudi nitapata ako sawa, unaona?
Sasa mkikosana kama huyu anasema anarudi chini, wewe unajitoa. Mnajianga.
Sasa unaona yeye akisharudi chini, si unajua mi siwezi jua kama amerudisha hasira yake. So lazima mi kwanza nijitoe at least niende nipige shughuli zangu.
Director anasema songa kidogo hakuoni vizuri.
Unaona? Ndio nirudi at least ameshatulia.
Ashatulia. Hiyo ndo njia mnatumianga.
Yeah.
Aya, maybe Mungu amewabariki na mtoto.
tuko na mtoi mmoja. Kadem.
Kadem. Yeah. Director, watu wanazaa, wewe bado tu unashika kamera. Watu wanazaa usiku na edit video. Wataki kutafuta bibi. Tafuta bibi. Okay, mko na katoto eh? Video ndo bibi. Anasema video ndo bibi. Mko tu na katoto kamoja.
Eh.
Okay, sasa tuseme saa hizi. Tuseme tukikuja sasa kwa challenges za life. Ni challenges kama gani mnapitia? Ya, hapo mmeniambia challenges za relationship. Leo mnakosana, kesho mmeelewana.
Mm.
Challenges za maisha ni kama zipi?
Sahii challenges za maisha iko, lakini sasa inabidi tu kila msee ajitume ndio at least tukue tu sawa. Usione hiyo gumu sana. Eh, so ukijituma mwenzako ajitume, naonanga tu tukiwa tu venye tu inafaa.
Mkiwa tu venye inakuwa iko sawa.
Yeah.
Bro, ni challenges kama mwanaume, ni challenges gani unapitia yenye unaweza pea mandugu zetu hapa nje?
Okay, challenges ziko na ni mob, cause challenge ya kwanza unaweza pata maybe ndio umeoa uko na bibi. Sometimes kazi inasimama, unaona? Kazi iko continuously, yeah, vitu kaa hizo.
Oh, kibarua, tuseme tu unafanya vibarua.
Yeah, vitu kama hizo. But mimi for me nilipata bibi mpoa, at least anaelewa. Unajua wanawake wengine unapata mwanamke anakasirika juu hujakuja na kitu kwa nyumba bro, but mi nilipata bibi mpoa, at least ana understand. So hizo ndio at least some challenges zenye zinapatikana kwa ndoa yetu hapo sasa.
Kwa ndoa yenu hizo ndo challenges.
Yeah.
Okay, mama, tuseme kwa hii relationship yenu sasa, tuseme tukuje kwa upande wa kama mnaona mnapitia challenges na mnakaa, we unaweza feel kulingana na hali mko nayo ngumu that mzee anaweza kuwa anakucheat?
Ai, hatujai kuwa na issue kaa hiyo kwa nyumba. So hapo kwa kucheat siko. No.
Hujai mshuku?
No, sijai mshuku.
Yaani hujajipea kwa life ngumu Uone hapa mzee ni kama ananicheat kulingana na hali tuko nayo ama ni nini? Hamjaipitia kwa hali kama hiyo?
Okay, mimi naonanga tu tukiwa tu sawa. Tukikosa tunapata, but kwa kucheat hapana.
Mkikosa leo kesho mnapata, but ya mtu hawezi fanya cheatings hazipo, si ndio?
Ah, sijaishuku.
Bro, kulingana na hali venye unapitia kwa life, temptation zozote za kucheat zimai kupata?
Okay, no, sijawahi ona. 'Cause nimeshakwambia wife yangu ni mtu mzuri. Yeah, mimi sijawahi mshuku na sijawahi, in fact hata sijawahi mpata, wacha tuseme hivyo.
Hujai mpata?
Yeah. Bibi yangu ni mtu yani alinichagua tu mimi.
Alikuchagua tu wewe.
Yeah.
Na mama pia ukamchagua. Yaani mkachaguana. Hivi hivi alafu mkachaguana.
Yeah.
Okay. Kama ningependa kuuliza, umaishika simu ya baba? Siku moja uamke useme, wacha leo nishike simu ya mzee. Umaishika?
Yeah. Huwa anashika, but hiyo si Hiyo si talent yangu kuangalia simu yake.
Ukifanyia nini? Talent. Oh, kushika simu ya mtu ni talent. Wewe unashikanga ukifanyia nini?
Not unless hakuna light, nataka kutumia light yake ya simu.
Ni torch tu.
Torch tu peke yake.
Unamulika tu.
Aniashie mimi nimulike. Nikimaliza ni hivyo.
Mrudishie. Ndugu yangu, umeshika simu ya mama?
Yeah, siku moja moja, sio kila wakati.
Si kila wakati.
As in ile time kama ule mtoi anataka, unajua simu ya mama ndio imewekwa zile games za watoi. Labda kale kamtoi kangu kakitaka kuchezea, mimi ndo nakawekea hivyo.
Unakaweka kwa simu ya mama.
Hivyo tu.
Sasa hapo ndo unashika yako, watoto wachezi game nayo.
Obvious, simu ya mzee haifai kuguzwa guzwa.
Simu ya mzee hafu kukuzwa kuzwa. Saizi nikakwambia tu maybe upitie kwa simu ya mzee, unaweza? Ama uishike, ishike tu venye unamulikanga torch tu. Bro, unaweza mpea amulike torch venye anamulikanga tu torch. Unaweza mpea amulike?
Sasa hizi bro anamulika ni.
Yaani ashike tu venye anashikanga akimulika torch, can you? Ama mama unaweza peana mzee simu yako?
Okay, mi naweza mpea, lakini sasa afanyie nini? Mbona nimpe? Kama tuko as in mahali anataka pea mtoi acheze game, hiyo nampea. But sasa si rahisi hivyo pia. Mbona nimpe na kona yake? Yeah.
But sasa tuseme sasa kulingana na test tuko nayo, unaweza kubali kumpea ashike test? Unajua, si umesema uko sawa, uko loyal na yeye ako loyal. Sasa kulingana na test tuko nayo, unaweza tu mpea baba asikie tu ameshika simu yako. Ajue uko sawa na umdanganyi.
Okay, naweza mpea. Naweza mpea.
Unaweza mpea? Ah, si umpe. Mpe tuone.
Ah, hivyo hivyo tu.
Mpe tu kwani yes, unampea tu anashika simu.
Au kushika tu.
Kushika tu. Si unampea tu anashika.
Ni kitu kawaida tu.
Unaishikanga ndugu yangu? Na uko na simu safi sana.
Simu naishikanga.
Unaishikanga?
Yeah.
Ah, ndugu yangu ndio hii. Nimeona hiyo simu imeweza mbaya.
Ni poa.
Hivyo ndo unaishikanga wewe sasa ukiwekea mtoto game.
Yeah.
Wewe umaishika yake. Ah, wewe unaweza tamani kushika yake?
Mimi naona kama naweza tamani.
Bro, si umpe ashike. Tu venye tu umeshika hivi.
Okay, si mbaya.
Hey, hapo ndo tunapimana hiyo test. Test na sisi tunasemanga watu wakiwa loyal tunawapeanga 5000 5000 cause hamwezi funza watu hapa nje mkiwa loyal alafu tuwanyime ka kitu. So tunawa appreciate na kitu kadogo pale, alafu from there tunajua kitu ya kufanya. Unaona?
Wow.
Yeah.
Hiyo ni poa.
So hii ni ya mzee. Sasa venye umeishika hivyo una feel aje?
Ah, na feel tu iko tu sawa.
Na imagine leo washi torch. Leo washi torch. Aya, bro, venye umeshika simu ya mama. How do you feel? For now?
Na feel poa cause nimeshika simu ya bibi wangu.
Bro, hii simu venye umeishika hivi. Unaweza tamani maybe tuseme tu ingie ndani uangalie 1 2 3 ndani ya hii simu?
As in, inategemea pia. Maybe nipate ruhusa kutoka kwake. Cause siwezi chokora tu simu yake bro.
Unaweza mruhusu angalie?
Mbona? Okay, simu yangu iko sawa. Na mbona angalie?
Ah, so unamruhusu tu anaangalia tu 1 2 3 venye amesema tu kama unaweza mruhusu. Yaani apitie tu kwa messages ya angalie kidogo, try calls pale na hata haina password.
Simu yangu hainanga password. Inachezewa na watoi, mtoto anachezea.
Haina password direct, tunaweza tu kuja haina password. Yaani nimejaribu tu ku unlock ikaleta. Mtoto anachukua anachezea.
Sasa
Baba anachukua anapita nayo.
Hivyo sasa.
Ndugu yangu, hii simu haina password. Unaweza jisikia tu kuangalia tu maybe uone baba alikuwa ameongea na nani. Hapa tuko try calls hapa hivi vitu gani kadha kadha tunaweza angalia tuone.
Okay, ni sawa.
Ni sawa. Na wewe unaweza kubali apitie kwa yako?
Yeah, ni ngumu but
Si yeye ashakubali na niko na yake na imagine ni can unlock. Wewe unaweza kubali apitie kwa yako?
Yeah, but kuna some specific places hafai kuguza. As in, kuna place ingine hafai kuingia. Unaona? As in, kulingana na sheria ya ndoa.
Aya, na mimi naweza ingia on behalf of her.
Sio yeye. Sasa tuseme venye nimeshika hivi. Mimi nimeshika maybe tuanze na yake, maybe tumalizie yako. Unaweza?
Yeah.
Hakuna shida.
Kwako naweza kubali.
So before watu tuangalie, mimi naambianga mtu we want to prove it that mnapendana.
Yeah.
Na kupeanga dakika moja, pia napewa dakika moja hapa tu kwa kamera. Unaambia baba mambo matamu, mbona ulimchoose, mbona amekuchoose, maybe umepitia, yani kumu appreciate my man as my human is like this and this. You are not my human, but yani an example. Unamwambia maneno matamu kidogo, alafu pia anakuambia, then tunapitia hizi simu, mimi na wadi na sisi tunaishia. Will you take this one?
Yeah.
Sijui ni nani ataanza. Wewe pia ukimaliza ni one thing inakubalika.
Yeah.
Kitu kimoja tu hakikubaliki. Hizi vitu zote, kiss, naweza mbeba, naweza mkiss, naweza mhug, hizo zote zinakubalika. Lakini hiyo mambo ingine inafanyikianga kwa nyumba, hiyo ndio hatuwezi fanya. Mimi niko hapo nyuma na director wangu, hata sitaki kusikia.
Okay.
Niambia nini mkimaliza mnifanyie nikuje. It's your time.
Babe, utaanza ama nianze?
Ladies first.
Okay, anza babe. Sawa, nakusikiza.
Okay. Mimi naweza kuambia tu mimi nakupenda. Tangu nikupate sijai cheat. So mimi naonanga tu unafaa. So sionangi hadi haja ya kucheat. Yeah, na siwezi kucheat cause mimi nakupenda. Na najua tu hadi mimi unanipenda.
Yeah.
Venye tu inafaa iko tu hivyo.
Okay. Nimesikia poa, si hata unipe hug.
Hug siwezi kataa. Si unajua ni mtu wangu.
Yeah, I love you.
Love you too.
Okay. Babe. For I me pia nakupenda.
Yeah.
And in fact unajua sina mtu mwingine.
I know.
Yeah, cause mi nimekuoa, tuko na mtoi hata unajua.
Yeah.
Na mi nawapenda wote. Napenda familia yangu sana. So na mi nakuahidi nitaishi na wewe kwa life yangu yote. Wewe ndio utanizika babe.
Got you.
Sina mtu mwingine kama wewe.
Wow.
I love you, honey.
Love you too.
Okay. Can I kiss you?
No.
Yaani bro nilisema nataka kunimaliza, lakini mama, mbona unashy ama unakisiwa mbele ya watu mama?
Hey.
Eh? Mbona unashy? Nimerudi.
Okay.
Sasa kila mtu, I think kila mtu ameambia mtu kitu.
Eh.
Hii nipe nani? Napeanga mtu mmoja abaki na hii. Nipe nani? Direct.
Ladies. Nimechagua mama wangu.
Mama abaki na hii. Ndio sauti, lakini mama anakaa kuna sauti strong vizuri.
Yeah.
Eh.
Sauti yake iko juu. Okay. So, bwana, yani nyinyi mko na mapenzi ingine tamu. Simu yako ilikuwa gani? Ah, yako ndio hii yenye hainanga password.
Kama kawaida.
Hii simu haina password. Acha tuanze na haina password. Tulisema tuanze na yako.
Eh.
Aya, tuko kwa direct message, direct calls. Kuna Mama Gifti. Wacha nianze tu huko juu. Nilikuwa chini sana. Kuna Mama Gifti, kuna Ben. Kuna Ben, kuna Mama Gifti, kuna mama, kuna Ipoi. Bro, nikimention hapa majina kama umeshuku kitu nasema tuangalie hiyo, sawa? Kuna Iboi, kuna Mama Gifti bado, kuna mama, kuna One Day. Nani umesave One Day?
That's my sister.
Umemsave One Day.
Kwanza anaitwa
One day, 2 days. Huyu umemsave aje?
Wa yenyewe
Huyu umemsave aje? Kama sister yako umemsave one day, what about this one?
Labda mimi ni second day na sijui.
Maybe umemsave second day. Huyu umemsave aje?
Oh, ni honey.
Honey. Honey. Mbona mnasavingi watu honey?
Cause ni honey.
Honey. Mwingine akaimba akasema, honey aonekani simuoni. Bro, huyu madamu amewahi kuimbia?
Ananiimbianga.
Anakuimbianga? Madamu unaweza muimbia?
Napenda sana kuimba by the way.
Sisi pia tuna promote usanii. Why don't muimbie sasa?
Hapana.
Shika hii mwambie, oh baby. Shika umwimbie.
Hapana.
Si umwimbie tu kamoja.
Hapana.
Kamoja tu.
Hapana.
Unamwimbianga tu kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Hapa hivi kuna mtu nimemwona, kuna Wagas. Wagas ni nani?
Huyo ni msee mwenye atuletea gas, alituletea jana.
Masai ni nani?
Oh, Masai ni customer wangu.
Masai. Bro, unawajua? Huyu Wagas unamjua?
Wagas na Masai namjua na kuna vitu anachukua.
Aya, Masai unamjua? Kwa hizi hapa kuna kitu unashuku.
Kitu, hebu endelea na hizo majina.
Kuna Wiki?
Sasa Wiki ndio simjui.
Hapo kwa Wiki, Wiki ni nani?
Wiki ni best yangu.
Tutaangalia tu kwa messages. Kuna Kadot.
Ah, Kadot ni mtoi wangu. Mtoi wa sis.
Rudia.
Mtoi wa sis.
Kadot ni?
Kadoti ni?
Mtoi wa sizi yangu, so ni kama mtoi wangu. Jina ingine ni Marion.
Ni ukweli unamjua?
Yeah, namjua huyo.
Unamjua ndugu yangu? Mimi sitaki kushukiana mambo.
Wewe anamjua.
So sioni kitu hapa hivi, tuendelee kuangalia kwa direct messages. Direct messages. Hi guys, welcome to direct messages. I think kuna you attempted to call me. Kuna tu huyu mtu ana messages, maybe ni za M-Pesa.
Mimi nacheza na M-Pesa.
Hana messages, maybe ni za M-Pesa. Nafanya hivi ndio mtu asikopi hiyo namba iko pale, umeona? Maybe ni za M-Pesa.
Yeah.
Nothing to be found here. Tunaingia direct kwa WhatsApp. WhatsApp before. Tuko kwa WhatsApp. Kuna Tony.
Tony ni ex wangu.
Bro, unakubali naongea na ex? Imagine na yeye ndio wa kwanza.
By the way, hiyo sasa italeta shida.
Tony anakuambia nini?
Okay, ni ex wangu sasa ni kama tu friend sasa. Hakuna kitu inaendelea, tuliachana.
Hamuombani?
Hatuombani.
Aje babe na bado ako kwa simu yako.
Si hadi ni best yangu. Sasa nitamdelete aje na hadi hajai nikosea.
Ukweli?
Hakuna text mbaya wame.
Hebu tusome venye wamesema na Tony. Tusome.
Haina shida, haina kitu mbaya hapo hivyo.
Mafans. Tusome venye ameongea na Tony. Ameambia Tony hivi. Hey, sasa oh, Tony anajua ulioleka, si ndio?
Mm.
Unaringa juu ulioleka. Wewe ukamwambia lazima bwana atekeleze majukumu yake. Akakwambia nani amekwambia bwana atekeleze majukumu? Mimi nimekwambia unaringa juu umeoleka. Wewe ukamwambia yeye nilioleka by that, but thanks for understanding that siku hizi wewe unisumbui juu ulioleka. Akakwambia mimi nakuanga na heshima, ukioleka umeoleka, so sasa tunasaidiana kaa beste. Wewe ukamwambia hiyo ndo sasa inaitwanga form. By that Tony hawajaongea kitu kingine. But huyu Wiki alipatikana kwa direct call, si ndio?
Eh.
Na ako hapa. Wiki ni nani?
Lakini beste fulani.
Anafanyanga nini?
Anachapanga wera hapo hivyo mali nafanya job hapo hivyo nje.
Bro, huyu demu wake ametumia Wiki picha. Mbona unatumia Wiki picha?
Babe, sawa mapicha pia na beste.
Mbona unatumia Wiki picha?
Yes.
Bro, muulize maswali.
Si hivyo.
Mimi sasa napea mtu ana sanitize mtu wake. Jiangalilie.
Gozi walai.
Hebu angalia hapo.
Cheki, ni venye simu yangu ilikuwa inasumbua ikabidi anipige picha na simu yake.
Nani ametuma? Ni Wiki ametuma? ama wewe
Eh, ni Wiki ametuma.
Kwani
Ni
Ni ukweli Wiki ametuma. Hatudanganyi, ni Wiki ametuma hizi picha. Ni Wiki ametuma hizi picha, sio yeye ndiye ametumia Wiki. Ni Wiki ametuma.
So simu yangu ilikuwa imekataa.
Nimeona. Na ni picha za huyu. Huyo ni Wiki.
Akanichukua picha na simu zake.
Na huyu demu wako ni mtu manze.
I can understand.
Pretty girl mpenda tali. Amemwambia pretty girl mpenda Tarimbo. Mbona mnaambiana hivyo?
Wewe unachoma, sasa hizo ni nini?
Sikuchoma.
Ah, si lazima ungesoma hizo. Achana nayo.
Ukamwambia tunasoma.
Jackie, achana na simu yangu.
Wewe ukamwambia yes my son, niambie. Why rich?
Babe, sasa hiyo pia ina make sense kweli walai.
Hadi anapenda tu kuniita hivyo, hakuna kitu inaendelea.
Ai, na alijuaje yani yeye wewe unapenda, alijuaje unapenda hiyo?
Mimi sipendi, si hadi wewe unajua.
Ai, na yeye
Mbona mnaitana hivyo? Hakuna text zingine, ni hiyo tu. Amemwambia hiyo, akamwambia ya nini? Wewe akamwambia mbona, akamwambia wewe hey, ukamtumia emoji umeshika kwa kichwa hivi. Ni za nini?
Huyo tu ni friend, kuna kitu nilikuwa nimeweka status, so alikuwa ananiuliza.
Akasema ndio akakwambia unapenda Tarimbo.
Kitu kama hiyo.
Bro, ni ukweli madam wako anapenda Tarimbo?
Labda kwangu.
Labda kwako. Na Wiki anajua aje?
Sasa hiyo ndio ninataka babe wangu aniambie.
Wiki anajua aje anapenda Tarimbo?
Hiyo tu ndio ninataka niambie. Ama baby ushai mwambie unapenda, si ndio?
Hapana, hadi hapana.
Si poa.
Huyo msee ni best yangu.
Sasa hiyo imenikasirisha.
Pole basi. Achana na huyo msee.
Kunanga pole kwa vitu kama hizo.
Huyo msee anapenda joke.
Hakuna vitu kama hiyo babe.
Sasa wewe upendi Tarimbo?
Okay, pole. Okay, sipendi kwake.
Unapenda kwa?
Kwa msee wangu tu.
Alijuaje hata kama unapenda?
Hii simu haina text ingine, maybe sioni.
Ni hiyo tu.
Hii simu sioni kitu ingine.
Bro, lakini si poa hapo.
Aya bro, confirm where sijaangalia ndo tuingie kwa simu ya mama. Confirm.
Hadi hakuna kitu hapo hivyo.
Wewe mwenyewe jiconfirmie.
Si unaona?
Jiconfirmie.
Hakuna kitu, si umeona hakuna.
Hakuna kitu lakini hiyo text imeni.
Nitakueleza, achana na huyu msee.
Okay, just because
Ah, muelezee tu hapa sasa. Hii mambo ya kwenda kuelezania huko mimi sitaki. Muelezee tu hapa sasa hii.
Si unajua hapa hivi hataelewa. Nitamwongea tutaongea tu na yeye tukiwa wawili.
Ah, tu saa hii watu wasikie venye Mwambie tu saa hii.
Niambie tu.
Hii story ya kusema tutamwambia.
Tukiwa wawili ataelewa.
You can tell me even
Hakuna. Mwambie tu saa hii.
No, huyo ni friend.
Mwambie aridhike.
Friend utaambianaje naye babe unapenda chuma?
Hadi sikumwambia, acha hizo.
Ni jamaa aliambia huyu.
Sasa hiyo ndio nataka nijue walianza aje kuambiana.
Ah, yeah, after ametuma picha.
Ah, cheki huyo mzee ni best yangu. Sasa alikuwa amenipiga picha ndiye akanitumia. Then akaniita hivyo tu.
Haupendi hiyo kitu.
Hadi sipendi hivyo sana.
Tupigie Wiki tumuulize.
Hapana, acha hizo. No, hapana. Alipoteza simu so hayuko.
Mbona unakataa tukole Wiki?
Na babe, mbona unamtetea alipoteza simu? Wewe ulijua aje?
Sinamjua, tunafanya naye job ako hapo hivyo.
So kitu poa ni kucall to confirm.
Hapana, acha hizo.
Hey.
Hakuna haja.
Ai babe. Hauwezi, ni kama unanicheat.
Sasa
Wacha tuseme.
Mimi hadi siwezi kucheat, si unajua huyo ni best yangu.
Ah, lakini bro kwenye kuko mimi sijaona kama wamechat text za maana hapa ni picha na huyo jamaa ndiye ametuma picha za huyu.
Hakuna hata.
Si umeona?
Na bro, mbona unatetea wife yangu?
Sije ati namtetea. Kama ni kumpigia wewe mpigie, mimi sitetei mtu.
Ah, cheki usimpigie. Acha nitakueleza baadaye home.
Ah, wewe eleza mambo hapa.
Okay, ni sawa, ni best yangu, ni crush yangu, lakini hakuna kitu inaendeleanga.
Anakuanga amekucrush.
Eh, hivyo tu kitu kama hiyo.
Ama kuna text ya amedelete?
Ah, huwa si delete.
Like that by the way ni kama.
Hakuna text umedelete?
Huwa si delete.
Leo na venye mimi najaribu kuwa mpole kwako na
Cheki mimi sijamcrushia. Si ni amenicrushia, nani mwenye makosa hapo hivyo? Si ni yeye?
Ni yeye, si ndio?
Eh.
Sawa, haina issue bro. Nimeona tu hizo ndio vitu ziko hapa. Na text ya mwisho tu ni huyu amecheka. Watu wanachekeshana na wiki.
Hebu nipeni simu yangu.
Ama tu install and delete.
Ni nini tena upewe simu? Hata mimi sina yangu. Nirudishie.
Ai.
Eh.
Iko tu sawa, haina kitu kingine, si umeconfirm.
Sawa. So bro, umeridhika ama bado hujaridhika?
Si, as in, wacha tu tuseme nimeridhika lakini
Tuseme ama mimi nataka uridhike, si tuseme.
Kwa roho siko sawa.
Hauko sawa. Si tuelezee tu basi. Sasa tumpigie tu simu. Mimi nitapiga. Uone. Tupige tu namba, si ndio? Yeah. Tupige simu tuone. Wacha tupigie Wiki sababu sisi hatutaki mambo mengi. Acha tukopi namba tupige. Bro, nataka uridhike, sawa? Acha tuandike namba ya Wiki. Ni copy tu niandike namba. Okay. Sisi hapa tuna make watu kukaa loyal. Tunapigia Wiki. Niongee na ongea naye. Unaitwa nani?
Sabina.
Hello Wiki ni aje?
Poa poa poa.
Naongea na Wiki?
Yeah.
Ah, mimi naitwa hapa Kitoo.
Eh.
Ah, bro, niko na mrembo wako hapa anaitwa Sabina.
Ati Sabina?
Sabina.
Yeah.
Ah, si niko na yeye hapa hivi ananiambia nikwambia anakumiss sana. Unajua Sabina?
Ah, ninamjua. Ah, Sabina mimi namjua.
Ni nani kwako?
Ni pesa yangu tu, tunafanya naye shop hapo, tunafanya naye work hapo.
Si demu yako?
Uko unataka aje?
Ah, ameniambia tu nikwambia anakumiss sijui.
Ah, ananimiss aje, sio mtu wangu, ni wenyewe najua kwake. Sasa atakumika aje na kwake.
Oh, mnafanya tu na yeye kazi?
Tunafanya naye job hapo.
Ah, bro, ilikuwa tu prank lakini tuko na Sabina hapa. Acha akusalimie Sabina.
Hello, ki mambo? Oh, haina noma hadi ni salamu tu. Hapana, nilikuwa nakugotea tu. Poa.
Ah, Wiki wewe fanya kazi tupatane siku nyingine.
Sawa sawa.
Sawa. Okay, bro, umeridhika?
Nimeridhika.
Na umeridhika?
Nimeridhika.
Kama umeridhika, huyu mzee anaangusha kofia na hizi ifuata anaibika kusimamisha motorbike. Kama umeridhika ni sawa sasa. Umeridhika?
Nimeridhika.
Sawa, sasa shika simu yako ni gani? Nimeweka simu yako kwa mfuko?
Ako nayo.
Oh, peana sasa. Kama umeridhika ni sawa, kama sisi watu wakiridhika.
Umeona siwezi kucheat.
Wiki afinyi kitu yako. Bro, naogopa ni kama Wiki anafinya kitu yako.
Lazima uogope.
Aya, tuunlockie simu yako. Tutambe nayo teke teke. Wiki anapenda, anaambia demu ya wenyewe anapenda tarimbo. Lakini hapo kwa tarimbo, ama umemai muonjesha?
Hapana we.
Hujai onjesha Wiki?
Sijai hadi siwezi.
Hadi uwezi.
Eh.
Tunaanza na direct calls. Umemsave nani?
Finya tu.
Oh, nifinye okay. Umemsave nani?
Huyo.
Eh.
And sweetheart.
Sweetheart.
Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Kuna sweetheart by the ni number 3 kwa calls. Sweetheart na number 3 kuna Murara. Murara ni nani?
Murara ni best yangu.
Ah, la, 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 la. Umeseviwa sweetheart. Unasikia vizuri?
Eh.
Kuna Morara, mimi siwezi angalia majina ya wanaume. Maybe niangalie bebu hapa hivi. Hata hapa kuna tuingie direct messages kidogo tu. Kuna demu umesave hapa. Natasha. Natasha ni nani?
Natasha ni coworker wangu.
Eh?
Tunafanya naye job pamoja.
Unafanya naye job pia. Pia anafanya na Natasha job. Atuangalie kuna kwa jahazi, kuna Natasha, kuna M-Pesa, kuna please call me. Kuna unlocked, kuna please, kuna Zash Africa, kuna Mgas. Sioni kitu. Hapa Natasha kuna tu try call na akakuuliza utakaa saa ngapi, ukamwambia nitajaribu ni kama mapema. Nikajaribu, Natasha akakwambia but kumbuka kuniletea zile stuffs, ukamwambia nita make sure nimekuletea. Aya, Natasha akakuuliza but mbona juzi ulichelewa hivyo? Ukamwambia nilichelewa sababu kulikuwa na reason behind kwa job, so that's why nilichelewa. Mnafanya naye job? Mbona yeye hakuchelewa?
Tunafanya naye job.
Mnafanya naye job?
Yeah.
Aje sasa?
Hizo ndo text ziko pale. Hizo ndo text ziko pale, sijui alichelewa nini. Kwani yeye hebu tuingie WhatsApp. What's up my people, what's up, what's up, what's up, what's up?
Hebu angalia Natasha.
Salimia watu. Unataka tuanze na Natasha?
Eh.
Kwani unashuku Natasha?
Eh.
Toka hapo ni best tunafanya naye kazi.
Lakini bro, Natasha ni nani?
Kama tu venye wewe.
Juu hata Natasha ana call. Nikiongea Natasha is calling. Do you see?
Si unaona hadi ana call.
Si size maybe
Eh, hii inaweza nipea.
Because by the way leo sikuingia job.
Na Natasha Sunday mnaingianga?
Eh, tunaingia mpaka Sunday.
Natasha ni nani kwa kazi?
Yeah, ni secretary kwa job.
Secretary kwa job.
Yeah.
Natasha ni secretary kwa job. Wewe ni nani kwa kazi?
Okay. Tunafanya tu job moja.
Mnafanya tu job moja. Umesema tukiingia WhatsApp tuanze na Natasha.
Yeah.
Wacha imalize kuitisha juu sitaki kushika hii call ya Natasha. Ama tushike tuone Natasha anasema nini.
Hapana, tuangalie WhatsApp.
Tuangalie text. Tuko kwa Natasha. Ha. Bro, tunasema Natasha mna
Na sasa unajua unafanya wife ana catch up juu unasoma.
Ah, wewe tuambie Natasha ni nani?
Tusome kwanza.
Why am I asking? Ama nisome, ama nisome.
Nishakwambia.
Nisome Natasha.
Eh.
Siwezi kubali usome hizo message.
Kwani rada ni nani huyo?
Mbona unakataa nisome?
Hizo vitu zingine za job ni secret.
Ah, mbona unakataa nisome
Mbona yangu tumesoma?
Ah, yako tumesoma babe juu.
Si hadi yangu ni ya job.
Haihusu job.
Si Willy tunafanya naye job.
Ah, lakini si amesema si job moja mnafanya karibu.
Amesema wanafanya kazi pamoja. Wewe pia umesema pia wewe umesema Natasha ni secretary.
Hebu cheki, angalia hizo message.
Ona.
Haya tuanze. Fiti, fiti. Natasha alikuambia hey. Hey Siri. Alikuambia hey sweetie. Ukamwambia poa sana baba. Ni ukweli ama nadanganya?
Bro, wacha kusoma vitu zingine.
Aya.
Cheki, si umepeana hiyo simu isomwe.
Aya, akakwambia how are you doing my love? Ukamwambia I really miss you. Akakwambia how are you doing my love?
Wewe ni kama unataka
Yani akaongezea I really miss you.
Ukweli.
Kwani nadanganya? Director mulika hapa. How are you doing? Hii ni nini? Sitaki hii ni nini?
Kwa hiyo una cheat.
Umeona? Siwezi danganya.
Hizo ni
Cheki hiyo message nasoma, kwani stenje ni ya nani? Si ni yako?
Ndio namuulize tenjeni yake. Mbona anasema hivyo?
Ni venye vitu zingine tulikuwa tunafanya jokes.
Haya, ukamwambia sikiza, ukamwambia wow, I really miss you.
Ngoja.
Wewe ukamwambia wow, me too honey. Utakuja lini babes cause I miss you.
What?
Na akatuma emoji za love za mnasemanga hii cucumber. Na tumaji.
Si ndio hii ni ukweli. Kwa hiyo unamaanisha?
Utaniletea lini swi? Wewe ukamwambia babe, sina kam kesho cause hadi nimemiss ile utamu unanijenganga.
Cheki, achana na hiyo simu. Achana na hiyo simu iangaliwe. Wewe usinivuruge. Eh, si ni ukweli ama rada?
Aya, sikiza.
Ah, cheki, relax.
Akakwambia I will be waiting.
Cheki, achana na yote nje.
Akakwambia I will be waiting for you love.
Cheki, tulia, si ni ukweli.
Alafu don't forget the promise.
Achana na simu manze. Acha ama ishi hapa hivi.
Don't forget the promise you made.
Okay, achana na Sitaki kujua huyo ni nani.
Wewe ukamwongezea voice note ukamwambia aje tuone.
Najua na kulingana na venye nakupenda lazima nikuletee babe.
Cheki, tulia, elewe nini sasa Utasema hiyo ni uongo pia.
Na hadi nimebuy mbili juu nilikuwa nimekumiss sana.
Utasema hiyo ni uongo.
Lazima ningekuletea tu babe.
Hiyo sauti ni yako.
So I love you babe.
Sasa sijui Cheki, acha ufala, hiyo ni sauti yako.
So nataka ujue plans zako.
Sikiza.
I appreciate that you promise na unafanya vitu na
Bro, sikubali.
Wow.
promise.
Ah, bro,
Cheki, achana na hiyo tenje.
Nataka uniambie plan ya kwenda kwa wazazi
Achana na hiyo simu.
Nisaidie simu.
Cheki, achana na hiyo simu wewe bana.
Unipe the way forward.
Bro,
Achana nayo. Cheki.
Let's go mingi, cheki.
Wacha ishe. Wacha ishe basi.
Pia mimi nimekuwa najipanga kuhusu hiyo story ya wazazi.
Acha Okay, sawa, wacha malize.
Ngoja tuone.
Ngoja, chila malize. Malize kwanza.
Ninajua lazima mimi
Sasa tulia.
Acha kuweka hiyo kitu.
Acha kunishika, acha kunishika, acha hiyo kitu isomwe.
Kuweka hiyo
Okay, sawa, mimi naishia. Okay, acha tusikize. Cheki.
Ukijua wewe ndio
Ah, cheki, penda huyo demu.
Tuachane na hii simu.
Usiwachane. Hebu
Ah, achana nayo, utaangusha hiyo simu chini.
Bro, utaangusha simu, utapasua simu yako.
Ah, cheki, achana nayo.
Ah, si uachane.
WhatsApp imepotea, iko wapi?
Cheki, umefanya mpaka imeishia.
Bro, unasema Natasha ni? Unasema Natasha ni?
Natasha,
Ngoja tuone.
Sasa acha nikutumie babe.
Ati ni beshte ya job.
Sikizanisha hizi vitu.
Bro, si uachane.
Achana na simu yangu. Bro, nipe simu yangu. Bro, achana na wewe bro.
Okay, sawa, achana, usimpe hii simu. Utapewa aje hii simu? Ndaishia nayo.
Beni.
Cheki, tulia.
Bro,
Tulia, sikupei, sikupei.
Nitakuchapa mbele ya watu.
Juu ya huyo dem. Juu ya huyo dem.
Unamchapa juu ya nini?
Cheki, unanichapa juu ya huyo dem.
Mnakatalia nini?
Unanichapa juu ya Natasha, si ndio?
Hapana.
Bro, unamchapa juu ya nini?
Sawa, utamuoa. Cheki.
It's okay,
Cheki, kama utamuoa kaa na yeye.
Simamisha utufanyie.
Cheki, kuja. Si ni ukweli? Kama okay, sawa, kaa na yeye, achana na mimi. Sitaki, achana na mimi. Cheki, huyu ni nani?
Bro, usimwambie Natasha ni nani?
Si uniambie tu ni nani venye nimekueleza. No, wachana hizo ni nini sasa?
Nimekuambia aje?
Hizo ni nini?
Mtu kama Natasha.
Na hizo ni nini shit?
Hizi ni nini?
Mimi
Kwa hiyo mimi sijui sauti yako.
Hiyo sauti ukisikia ni yangu.
Hiyo ni sauti yako. Sasa mimi unanipima ama? Cheki, sawa, kama nakuenjoy wewe oa huyo dem.
Chenye unapenda.
Mimi naishia, achana na mimi kabisa. Achana na mimi.
I love you.
Kaa na huyo dem, achana na mimi. Hizo ni nini? Hizo ni nini basi?
Unajua nikikam lazima
Hizo ni nini?
Acha kubro.
Mimi okay, sawa, mimi naishia.
Kama lazima ni kama kukukula. Ah, bro, si uachane. Ah, bro, niwache bwana.
Cheki, achana na hiyo simu.
Unanifukuza for what reason?
Cheki, achana nayo, achana nayo, achana nayo. Achana nayo bana, sukae, achana. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kwani ni uongo? Cheki, unataka kunipiga juu ya huyo dem? Si unipige basi. Nipige basi. Unataka kunipiga juu ya huyo dem?
Toka hapo.
Nipige, siendi.
Be, toka Bro, unataka kunikosanisha, si ndio?
Naenda na hii simu.
Mimi si ati kukosanisha.
Achana nayo, si ni ukweli? Si wewe umeangalia zangu. Si umeangalia zangu.
Sikiza bro, tumeagree vizuri, sawa? Mimi nakukosanisha for what purpose?
Si mmeangalia zangu? Nilikuwa nimekataa.
Unafaa kujua tumetoka church. Tulikuwa tunaenda home.
Mimi sitaki kujua, si ni ukweli? Cheki, si ni ukweli?
Nielewe tu sweetie.
Amwambie tu ukweli ni ukweli ama ni uongo.
Ishe basi. Niambie tu iko aje ama niende job kesho nivuruge, niambie.
So mwambie tu ukweli.
Hapana.
Unajua kazi
kwa yangu
Eh.
Eh, sasa sema ukweli ama enda avuruge.
Ah, niambie basi huyo ni nani?
Hapana.
Sema ukweli ama enda avuruge.
Kubali kitu najua sijafanya.
Lakini bro, Sikiza bro, mmekuwa mnaongea hapa.
Okay, sawa, nikuje ni confirm kesho job.
Mpaka umemwambia ukienda
Si simu ni yako.
Bro, si umesema hivyo?
Nini umempromise?
Hapana. Ni nini babe?
Nini umempromise hapo hivyo?
Mambo ya
Eh, nimesikia.
Sikiza, hujasikiza hizi sauti imekuwa mbali. Eti anaenda kumkula.
Bro, acha kuongea mingi bro. Ulitusimamisha utufanyie hivi bro.
Cheki, nimesikia ukisema.
Acha vitu kama hivi.
Cheki, wewe ndio utaacha. Acha hizo.
Achana na mimi.
Acha hizo.
Utatoka hapa vile. Unanijua nikikasirika.
Acha hizo. Okay, nikitoka hapa hivi sirudi tena.
Unajua nikikasirika.
Achana mimi. Acha ishe.
Bro,
Acha ishe basi.
Siwezi sema kitu sijui.
Oh, huyo dem basi.
Si nitaoaje mtu?
Kama anafaa wewe huyo dem.
Kwani nimewahi zaa na yeye babe?
Na si nimeona message.
Wewe uko na mtoi wangu, ni wewe huyo.
Mimi sitaki kujua.
Haya, ni wewe huyo.
Okay, ndakuachia huyo mtoi mlee na yeye.
Atabaki na Precious atabaki na nani?
Mtamlea. Cheki, hiyo ni ufala gani unaniambia? Si ni ukweli?
Eh, hii nguvu yako ni kidogo sana.
Ah, cheki ni ukweli.
Acha kunisukuma sukuma, nini?
Ah, kwenda huko weka na huyo dem kwani rada?
Unanifanyia nini bro?
Bro, mimi Bro, si uachane na mimi.
Bro, wewe ndio unafanya. Bro, bro. Mimi ndo nitafuata na mrembo wangu.
Bro, Bro, achana na mimi. Wacha nani ameenda na mic director we. Nani? Peana hiyo mic bro, achana na mimi.
Wewe ndio utanipeleka penye mrembo wangu anaenda.
Bro, achana na mimi.
Mimi nakuambia tu hivyo bro.
Sasa unanipeleka wapi?
Utanipeleka penye mrembo wangu anaenda.
Bro, achana na mimi.
Wewe una bro, uko na mchezo sana.
Bro, unanipeleka wapi? Unanibeba wewe, shika simu yako bwana.
Hapana, wewe tu Simu hata sitaki.
Sasa
Sasa ushaharibu unanipea simu.
Bro, achana na mimi.
Wewe ndio utanipea. Oya.
Bro, achana na mimi.
Unataka nisimamishe nduthi, si ndio?
Bro, ushike director nifuata, unanipeleka wapi bro?
mpaka penye Sikufichi. Hakufuate nini? Wewe utanijua mimi leo ni nani?
Bro, si uniwache man.
Leo utanijua.
Bro, niwache.
Utanipeleka tu mpaka penye wife yangu ameenda.
Sasa bro, mimi nimekukosea nini?
Kwa nini unaniharibia?
Mimi bro, shika simu yako bwana.
Kwa nini unanistaki hiyo Simu inanisaidia nini?
Mimi hakuna kitu nimekuharibia. Ah, na mimi unanishika forward Unanipeleka, unanibeba ukinipeleka wapi?
Wife ni wa maana kunishinda. Wife ni wa maana kushinda hii simu.
Sasa mimi unanipeleka unipeleke wapi?
Ushaniharibia bro.
Bro, shika simu yako.
Wewe mimi nataka uniambie.
Ah, ah.
Ulinisimamisha hapa kunichokora na bibi yangu.
Bro, achana na mimi manze. Bro, achana na mimi.
Vitu gani hizi unaniletea?
Na mimi nimekukosea nini?
Vitu gani hizi unaniletea?
Bro, shika simu yako.
Kama hutaki mimi nitaiweka hapa na niende walai.
Tuweke ama nikanyage bro.
Si simu ni yako. Si simu ni yako.
Inanisaidia nini? Wewe umeniachishia bibi yangu ameenda huko umechachisha.
So mimi nimekukosea nini? Nipe hiyo mic ingine, nipe, nirushie ikuje. Rusha tu ikuje.
Achana na mambo ya mic bro.
Nirushe. Bro, Bro, mimi sijakukosea.
Nataka tu uniambie vizuri. Ama unajua penye bibi yangu ameenda, si ndio?
Mimi sijajua kwenye bibi yako ameenda.
Ama ilikuwa unikosanishe na yeye urudi kwake, si ndio?
Bro, achana. Uchukue simu yako.
Ai.
Chukua simu yako bro.
Kwangi hivyo. Bro, umenikosanisha na bibi yangu, siku moja tutakutana. Wacha tu nikuache juu siku moja tutakutana. Tutakutana.
Na bro, si umekuwa una cheat?
Wacha nifuate
Si ungeongelesha bibi yako vizuri?
Acha Mimi nitakupigia hapo.
Sasa unanibeba. Si unipige. Wewe unafikiria mimi unanitishia?
Achana na mimi.
Utanitishia, kamera iko hapa, utanipiga.
Wewe kama ulikuwa unanifanyia hivyo na mrembo wangu ndo tuachane. Enda umchukue basi. Wewe tutakutana siku moja. Acha nifuate mrembo wangu. Najua tutarudiana.
Sasa una cheat alafu unaniblame mimi nimekosea nini? Kama mtu anachiti anachiti. Kwani mimi ndo nimesema acheat? Alafu ananibeba anataka kunipeleka wapi? Nataka tumalizie hapo. My people, mimi nimesema thank you. Kama mimi nimeudhi mtu mimi waambia mtu pole. Kama mimi nimeudhi mtu mimi waambia mtu pole. But kama anachiti anachiti sana nibeba anataka kunipeleka wapi? Ama ni aje mtu wetu? Ananibeba for what? Hata wewe sema anachiti ananibeba for what?
Hiyo bado sijaona ikiwa poa.
Si poa, si ndio? Mbona anatesa bibi yake, si ni ukweli?
Yeah.
Yeah. Mimi nimesema asanteni sana my people, mimi sina lingine bali tukutane next time. Bye bye.